Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam ajma'in. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Merci beaucoup Rodé. Merci beaucoup Rodé he pahere prosone edola soroye. In squido dosquite. Vous comprenez? Shuru walahkanam lekan. Jubla min ba nihayatan balahib. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na wake zake na masahaba zake na kila yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuamua kwa kujipinda na kumfuata mpaka siku ya Kiyama. Ni neema kubwa aliyotujalia Allah tabaraka wa taala tukawa ni wenye kukusanyana katika viwanja hivi tukiwa sote tunasalia katika lengo moja ya kuja kuitangaza kalmati tauhid pamoja na kuzitaka radhi za Allah tabaraka wa taala. Hivyo insha Allah kila ambaye kwamba amehudhuria katika viwanja hivi, soteni kwa pamoja tusemeni la ilaha illa Allah. Kwa mara nyingine tusemeni la ilaha illa Allah. Kwa sauti kubwa tusemeni la ilaha illa Allah. Ndugu zangu Waislamu, na hata kama wapo ambao kwamba pia hawajabahatika kuipokea hii kalmati la ilaha illa Allah, yani hawajafanya maamuzi ya kujiunga katika dini ya Uislamu, naichukua fursa hii kwanza kabisa kuwatakieni neema za Mwenyezi Mungu, amani ya Mwenyezi Mungu pamoja na rehema zake na baraka zake ziweni juu yenu popote pale. Pamoja na kuwa na wasili mji huu wa Kokotoni siku ya leo kwa mara ya kwanza, ikiwa hapa tulipo tumekusanyana tukiwa na malengo tofauti. Wapo miongoni mwetu ambao kwamba tupo pamoja nao, lakini wanakuja kwa lengo tofauti tofauti. Kunao watu waliokuja baada ya kusikia wito huu wakafunga safari wakaja kwa ajili ya kuzitaka radhi za Allah. Kunao watu wamekuja kuja kuangalia ni kitu gani kinachoendelea. Kuna watu tunakusanyika hapa kwa kuja kuangalia udhaifu unapatikana wapi ili tukosoe. Lakini pamoja na hayo, kila ambaye kwamba amekuja hapa kwa lengo la jambo lake lolote lile, kwanza namuomba Allah tabaraka wa taala amkidhie mahitaji yake. Tusemeni amin. Naam. Nitajitahidi kwa uwezo wake Allah nitumie lugha ambayo kwamba inaeleweka eneo hili, yani nitatumia lugha ya Kiswahili katika mahudhui yangu yote ili nyinyi mpate kunielewa ni kitu gani ninachokilenga. Lakini mahudhui yangu ya leo nitakuwa ni mwenye kuhusika kwa kusafiri kwa aya moja peke yake, maadamu aya hii tuliyoiwekelea kipaumbele siku ya leo Huenda ikatutoa magharibi ikatupeleka mashariki, ikatutoa mashariki ikatupeleka kusini na kaskazini. Walakini nitamuomba Allah anikitishe ndani ya aya hii mpaka mwisho wa mazungumzo yangu. Aya gani hii? Aya hii ni aya ambayo kwamba inaibua maswali kwa kila mwenye akili. Aya hii inapatikaniwa ndani ya Qur'ani katika surati Bakara. Aya hii inasema baada ya audhu billahi samiyun minashaitani rajim, wattabau ma tatlu shayatina ala mulki Suleiman wama kafara Suleimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna nnasa sihra wama unzila almalakaina bibabila Haruta wa Marut. Kisha aya ikawa ni yenye kuendelea. Aya hii Allah anasema wattabau ma tatlu shayatina ala mulki Suleiman, kuna baadhi ya watu walifuata walioyafuata mashaitani, wakadai mambo haya yalikuweko katika ufalme wa Nabii Suleimani, lakini Allah akamsafisha Suleiman akasema, wama kafara Suleimanu walakinna shayatina kafaru, Nabii Suleimani hakukufuru isipokuwa mashaitani ndiyo waliokufuru. Wanakufuru kufuru vipi? Na kwa nini watu wadai ni Suleimani aliyekufuru, kumbe ni mashaitani ndiyo waliokufuru? Kwa nini mashaitani katika dunia wanao mawakala wao? Na hapa ninavyozungumza wapo baadhi ya mawakala wa shaitani. Mawakala wa shaitani wako sampuli mbili, ni mganga wa kienyeji ambaye kwamba anachukua watu kwa njia za kishirikina, pamoja na wachawi na wanga. Hawa ni mawakala wa mashaitani. Mawakala hawa, kama wewe unahusika miongoni mwa hawa, tafadhali na kuomba, mkutano huu nadhani Waislamu walioko hapa wanaohitaji, hivyo usitupelekee wengine tukafungiwa mkutano. Jifanye unaongea na simu, ondoka. Vinginevyo tutakapoanza dua hapa, jamani, watadhalilika. Hivyo kama wewe unajijua una tabia ya kulialia usiku kwa madirisha ya watu, kuna watu wana tabia mbaya, usiku wanakuja dirisha ya mtu, pilau pilau, kama paka. Kama una tabia hiyo, ondoka. Na kuna siku maalum sitowaambieni, tutaifanya dua ya kuwadhalilisha, tusemeni insha Allah. Na kama pengine labda kuna watu watafikiri huyu bwana anazungumza tu, hapo ulipo, kama una smartphone unatumia simu kubwa, simu janja, ingia kwa YouTube, andika SHARIFF ZANZIBAR TV. Miezi 3 iliyopita nilikuwepo hapa hapa, ukipita Mariakani kwa mbele Samburu, niliifanya hiyo dua, nimedhalilisha wachawi. Kama huamini nipige hii picha. Kama una ndugu yako yupo Samburu, ulizia kuna Sharifu kaja hapa akasema kadhalilisha wachawi Samburu, kweli? Utaambiwa ndiyo. Ama pitia kwenye mitandao ya kijamii, angalia tulichokifanya Samburu, steji ya kuelekea Kinango. Nimefanya mkutano siku 11. Na hapa pia kama wakijaribu kutuletea mchezo tutawaumbua, tusemeni insha Allah. Ndugu Waislamu, mahudhui yangu ya leo siyo hayo, hamna. Lakini Allah anasema watabau ma tatlu shayatina ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru, ya kwamba kuna kundi la watu walifuata walioyafuata mashaitani, wakadai mambo yale yalikuweko katika ufalme wa Nabii Suleiman. Wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru, mashaitani Suleimani hakukufuru isipokuwa mashaitani ndiyo waliokufuru. Baada ya kukufuru, yuallimuna nnasa sihra, wakaanza kuwafundisha watu uchawi. Mashaitani wakaanza kuwafundisha watu uchawi. Kwani uchawi ni kitu gani? Mbona unahangaisha watu? Kwa nini inafikia wapi mpaka mtu akaitikadhiwa kuwa ni mchawi na mpaka mtu akarogwa? Ni vitu gani vinavyopitia mpaka mtu afikie steji hiyo? Mambo haya nafikiri ni mambo ambayo kwamba tutajuzana hapa na kila mmoja atayaelewa. Tusemeni insha Allah. Na tutazitaja baadhi ya dalili ambazo kwamba utamtambuaje mchawi na utajijuaje ya kwamba wewe mwenyewe umeathirika na uchawi, na ni kitu gani unachotakiwa kufanyiwa ama ni vitu gani utatakiwa kufanya ili kujinasua katika janga hilo.
Kwa sababu hapa kuna baadhi ya sura hapa naziona, hata hapa tukianza kuwasearch, jamani, hatutapata watu wana chale vifuani hapa. Wapo hawapo? Hakuna watu wana hirizi za viunoni hapa? Hakuna watu wamevunja nazi njia panda hapa? Kisha anavunja nazi njia panda, anaanza wa mashariki, wa kusini, wa kaskazini, navunja nazi hii, matatizo yaishe pa. Wapo hawapo? Hakuna watu wanaofanyia limbwata waume zao hapa ili wapendwe, hususan wanawake wanapenda waganga balaa. Jamani, nawaambieni ukweli wakina baba, wallahi nawaambia wanawake wanapenda waganga. Ukichakura simu ya mke wako ukaona anaanza kusave namba, mwenye kabeji, muuza makaa, muuza ni waganga hao, kama vile wanaume tulivyo. Ukichakura simu ya mumeo ukapata ameanza kusave jaji wa Mombasa High Court na hana kesi Mombasa, mpango wa kando huo. Anasave ofisa wa maji na hana mfereji, ofisa wa maji wa nini? Mpango wa kando huo. OCS wa Nairobi, Kamkunji Police Station, kisha anaandika full ili uelewe ni OCS huyo. Hakuna. Sasa wanawake wanaongoza kiasi cha kuwa mpaka tunafikia mahali jamani, Uislamu unadhalilika. Waislamu leo wanakwenda kanisani kwa Pastor Ezekiel, jamani, aibu. Na hata hapa tukianza kuwasearch hatutapata watu wana vitambaa vya kanisani hapa. Wapo hawapo? Hakuna watu wamesafishwa nyota hapa. Hivi tokea muanze kusafishwa nyota, nani amefaulu? Mkono juu. Mbona mna charara? Ndugu Waislamu, mahudhui yangu ya leo ninahusika kwa aya hii. Kwa nini nihusike kwa aya hii? Nataka kutoa baadhi ya watu takataka za masikio. Kuna baadhi ya itikadi ya Waislamu. Kuna Waislamu wana itikadi ya kwamba wao wana viumbe kichwani mwao, viumbe hao ni wazuri. Lakini kabla kuingia katika mahudhui yangu, ningependa kuweka utaratibu kidogo. Ningewaombeni mlioko upande huu, tokeni kwenye mabaraza ya watu inshallah. Mlioko kwenye mabaraza ya watu, rudini kando hivi. Hal kadhalika wanawake mlioko hapa, tokeni, rudini huku. Mikutano ya Kiislamu hairuhusiwi kuchanganya wanaume na wanawake. Yaani si wanaume tunajijua si wenyewe. Mwanamume unaweza muona ameinamia mwanamke ukadhani labda anaulizia Sharifu keshafika, kumbe tayari keshaomba namba ya simu hapo. La ilaha, la ilaha. Hivyo basi wanawake warudi upande huu, wanaume warudi upande huu inshallah. Semeni inshallah. Wanaume wasikae upande huu. Wanaume baadhi tuna wivu. Unaweza shangaa baada ya mkutano unapigwa njiani, nini shida? Ulikuwa umekaa karibu na mke wangu. Hivyo inshallah kidogo tuweke utaratibu. Jambo lingine la utaratibu, ukiona mtu mzima anaingia, wewe mtoto nyanyuka, mpishe kiti. Semeni inshallah. Aya hii inaleta mgawanyiko, inaleta maswali ndani yake. Kwa nini? Kwa maana Allah anasema watabau ma tatlu shayatina ala mulki Suleiman. Kuna watu walifuata walioyafuata mashaitani katika zama za Nabii Suleiman. Wama kafara Suleimanu walakinna shayatina kafaru, lakini Suleimani hakukufuru isipokuwa mashaitani ndio waliokufuru. Sasa baada ya mashaitani kukufuru, baadhi ya watu wakadai ni Suleimani aliyekufuru. Kwa nini wadai ni Suleimani? Kwa sababu zama za Nabii Suleiman, wakati wa Nabii Suleimani alayhi salatu wasalam, kulikuweko Nabii Suleimani alikuwa na kikosi cha majini katika binadamu, na pia alikuwa ana jeshi miongoni mwa majeshi katika vikosi vya majini. Nabii Suleiman alikuweko kama jini amefanya jambo lolote linalokwenda kinyume na sheria ya Allah, anamkamata anampiga, anakamata anamtia adhabu. Ni zama za Nabii Suleiman. Lakini zama hizi za Nabii Suleiman walikuweko majini wana tabia ya kupanda mbinguni. Wanapokwenda mbinguni, kule mbinguni kulikuweko na sehemu inaitwa Makaa Ida Lisame. Makaa Ida Lisame ni sehemu ambayo kwamba inatajwa katika surati Jin. Majini wakawa wanapanda, wakifika pale ni mahali ambapo kwamba malaika Wanakusanyana pale na kuzungumzia, kupiga gumzo za kule mbinguni, ya kwamba mimi nimetumwa kwa Zainab, kesho nikampe mimba, na mimi nimetumwa kwa mtu fulani, kesho nimpe fikra apeleke posa kwa kina Saumu, na mimi nimetumwa kadha wa kadha wa kadha. Baada ya majini kusikia, wanakuja. Wanapokuja duniani, wanakuja wanamuingia mganga ama wanamuingia mtu yeyote yule, kisha baadaye anaanza kupanda. Mimi nimeoneshwa Fatuma kesho atapata shilingi 50,000, kesho yake anapata kweli 50,000. Baada ya muda unataka kupata, una labda pengine unaajiriwa kazi kwa kiwanda fulani, tena anapanda. Baada ya kusikia habari kule, anapanda tena. Kesho Fatuma anaajiriwa kwa kampuni ya kushona nguo, kesho yake unaajiriwa kweli. Kesho Fatuma analetewa posa, kesho yake anakuja mchumba anakuposa kweli. Sasa huyu akifikia hapa akakwambia tena, wewe Fatuma, usipochinja mbuzi kesho unapata ajali. Mbuzi inachinjwa haichinjwi? Sasa wakaweko majini wana tabia hii. Alipokusudiwa kuletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kabla ya Mtume walikuweko pale Allah anapopangilia kumleta nabii fulani, anamwambia malaika Jibril, nataka kumjalia nabii Musa. Nabii Musa nitampa Taurati, Taurati hiyo itakuwa uongofu kwa waja wangu. Wanaposikia majini wanaleta habari hizo kwa bwana mkubwa Ibilisi, wanamuelezea Ibilisi laanatillahi alayhi. Kisha Ibilisi moja kwa moja anapanga mbinu ya kuiharibu hiyo Taurati. Baada ya nabii kuondoka, kitabu kinaharibiwa, kinaletwa kitabu chengine. Alipokusudia Allah kumleta Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kitabu cha Qur'ani, akasema huyu hawezi akaniharibia nabii wangu. Alichokifanya Allah ni kitu gani? Akaiziba makaa ida lisame. Baada ya kuiziba makaa ida lisame, mtume majini wakapanda. Walipofika makaa ida lisame, wakapata Allah ameweka kitu inayoitwa buruji. Buruji ni nini? Buruji ni kikosi maalum cha nyota ambacho ndani yake ile buruji kuna kitu inaitwa mujumu shayatin, pigo la mashaitani, ambayo ile pigo la mashaitani, akitokea jini yeyote akataka kupanda juu, kunatoka vimondo vikali mno, vinakuja vinampiga, vinamteremsha. Na ndiyo maana ukitazama usiku mbinguni utapata hizi nyota zikitoka zikipiga na zikiyeyuka, huoni mahali zinapokwenda. Hizi ni maalumu zilizowekwa kwa ajili ya kumpiga jini yeyote anayetaka kupanda juu kusikiliza. Majini walipotumwa kwenda kusikiliza ni kitu gani kinachoendelea, wakakutana na hizi mujumu shayatin, wakapigwa vimondo vikali mno, kisha wakarudi mbio duniani. Walipofika wakamwendea bwana mkubwa Ibilisi, wakampa habari hizi, wakamwambia Ibilisi, kwa kweli tulichokutana nacho siku ya leo ni kikubwa mno. Kitu gani hicho? Tumekutana kwanza, ile makaa ida lisame imezibwa, jambo la kwanza. Jambo la pili, tumepatana na mujumu shayatini, kwanza kuna vimondo vikali mno, tumepigwa vimondo vikali mno. Ibilisi akabaki na maswali, akaanza kujiuliza ni kitu gani kinachoendelea. Je, labda pengine ni Allah anataka kuleta adhabu kutokana na maasi ya binadamu, ama labda anataka kuleta uongofu? Hebu tawanyikaneni mara moja, tafuteni ni kitu gani kilichomfanya Allah aizibe makaa ida lisame, kisha aweke ulinzi kiasi hicho. Tawanyikaneni duniani, tafuteni ni kitu gani kilichosababisha. Majini wakazunguka dunia nzima wakatafuta, majini wakatafuta, mashaitani wakatafuta, walitafuta miaka na miaka mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akazaliwa. Ibilisi hana habari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishi mpaka akawa barobaro, hana habari. Mtume ameoa, Ibilisi hana habari, mpaka wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari keshapewa utume alipofikisha miaka 40. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam keshapewa utume, siku moja wakati Mtume anaswalisha swala ya alfajiri, Kuna kikosi kimoja cha majini bado wanaendelea kusaka ni kitu gani kilichosababisha wakatokea katika ardhi ya Maka. Walipofika Maka, wakamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasoma Qur'ani swala ya alfajiri, wakasikiliza ile Qur'ani, baadhi wakasilimu, baadhi wakabaki katika ukafiri, wakarudi kwa bwana mkubwa Ibilisi wote. Walipofika kwa Ibilisi, wakamwambia Ibilisi, kwa kweli tulichokipatana nacho sasa tumeiona ni kitu gani kilichofanywa Makaida lisamei ikazibwa, ni kitu gani? Wakaambia, kwa kweli sisi leo tumeisikia Qur'ani ya ajabu, kwanza inaongoza na sisi majini tumeiamini na hatutamshirikisha Mola wetu tena. Baadhi yao wakasema hapana, sisi bado tuko pamoja na wewe bwana mkubwa Ibilisi. Wale waliosilimu wakaenda zao, wale majini wa kisheitani, wale mashaitani walioasi wakabaki kwa Ibilisi. Wale ambao kwamba walibaki kwa Ibilisi ndiyo ambaye kwamba baadaye Ibilisi akapanga njama ya kuwa tayari Muhammad keshazaliwa, ni kitu gani nitakachokifanya ili nimuharibie huyu Muhammad, nitamfanyia kitu gani? Ibilisi ilimlazimu kutoka kule baharini ama kutoka kwenye kiti chake cha ukafiri, akasema wacheni niende nipambane naye huyo Muhammad. Akatoka kule kwenye kiti chake akaja duniani. Alipofika akazunguka, akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda, lakini hakuwa anaweza kumdhuru, yani jini yeyote yule hawezi akamdhuru yeyote yule aliyeko hapa, isipokuwa ni lazima aweko na wakala wake. Wakala wa majini ndio hawa wachawi na wanga, ni mawakala wao. Walipofika, alipokuja Ibilisi akaja katika ardhi ya Maka, akamtafuta miongoni mwa wachawi wa Kiarabu, akamwambia yule mchawi, sikiliza, mimi nitakupa mali, nitakupa cheo, nitakupa kadha wa kadha wa kadha. Ninachotaka, nahitaji kitu kutoka kwa Muhammad. Kitu gani? We yule Muhammad ni swahaba wako, ni swahiba wako. Muhammad unakula naye, Muhammad unakaa naye, mnapiga gumzo. Nahitaji kitu kidogo. Kitu gani? Kwenye kitana chake cha kutania ndevu kuna nywele, nahitaji ukanivutie ule uchafu uchafu wa nywele niletee, nataka nimtengenezee kitu, alafu baadaye wewe nitakupa cheo. Na hakuna mchawi yeyote ambaye kwamba ana uwezo kumdhuru mtu pasi na sheitani, na hakuna sheitani yeyote anayekudhuru wewe bila ya mchawi. Hawa watu lazima washirikiane. Tayari huyu Ibilisi anahitaji kushirikiana na mwanadamu, na huyu mwanadamu anayeshirikiana naye yuko pamoja na Mtume, anajua ni rafiki yake na Mtume. Jamani, haiwezekani mchawi aliyeko Mwanza akamroga mtu wa hapa, anakurogaje? Haiwezekani mchawi aliyeko China akuroge wewe. Hata mchawi aliyepo Kisumu hawezi akakuroga wewe, mtu wa Kokotoni anakurogaje? Haiwezekani. Kwa nini? Lazima kuna baadhi ya vitu apate kutoka kwako. Ili avipate hivyo vitu ni lazima awepo jirani yako. Lakini nikizungumza hivi simaanishi baadhi yenu mkawakate mapanga majirani, kwa sababu kuna watu hapa wamepigiwa maramli, alafu ule mganga wa ramli mjanja balaa anapandisha jini, mchawi wako namuona mzee mfupi mwenye ndevu. Sasa kuna mzee anakosa ndevu, nimemuona mimi, lete mchele kilo 3, mchele kilo 7, kilo 3 ziwe local, alafu niletee na nazi tatu za kukauka zenyewe na majogoo wawili, pilipili, vitunguu, roiko, tomato, mafuta nusu lita. Yani yeye anapiga budget. Baadhi ya waganga hawana aibu, mpaka ndizi ya kuteremsha na hiyo pilao, na baadaye anaitisha mpaka soda, baada ya kula pilao ateremshe na soda. Lakini hapa hapa bado Waislamu wanawapeleka kuku, viazi, mchele, tomato, roiko, malimau, pilipili, vyote vinapelekwa kwa mganga. Familia yake huko inakufa njaa. Sasa hapa kilichotokea ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akatengenezewa uchawi, ametengenezewa uchawi, Mtume akarogwa kweli. Jamani, Mtume karogwa, na maana ya Mtume kurogwa ni sisi tujifunze kwake ya kuwa kama Mtume karogwa alifanyaje? Je, Alikwenda kanisani kuombewa? Hamna. Tunaitoa wapi hii itikadi ya sisi kwenda makanisani? Je, alivunja nazi njia panda? Hakuna. Tunayatoa wapi mambo ya kuvunja nazi njia panda? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa tiba na Jibril. Hakukuweko na tabibu yeyote anayeweza kumtibia. Baada ya kuletewa tiba akajitibu. Mtume hakuwahi kurogwa tena. Hakuna hadithi hata dhaifu inayosema mtume karogwa mara ya pili, hamna. Mbona sisi tunarogwa kila kuchao? Mbona sisi tunafanywa mchezo wa kurogwa kila siku? Sababu ni moja, naombeni mniazime masikio yenu. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanyiwa uchawi, jambo la kwanza alihofia kwa umma wake, akasema jamani, hau umma wangu huu huenda ukaja mmoja wao akarogwa akakosa kuvumilia, akafunga safari akaenda katika makami Ibrahim. Alipofika makami Ibrahimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali rakaa mbili. Baada ya kuswali rakaa mbili, akanyanyua mikono kwa Allah, akaomba dua, akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma alimni shay'an wa idha farakta min dunya, ya kwamba ya Rabbi, nifundishe jambo moja, jambo ambalo kwamba pindi nitakapoondoka hapa duniani litabaki kwa umma wangu, ili kila watakapokuomba kupitia jambo hilo wakinge dhidi ya mashaitani, wakinge dhidi ya uchawi, wakinge dhidi ya husda. Baada ya kuomba dua hii, tananzilu Jibril, akateremka Jibril. Alipoteremka Jibrili akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, inna Allaha kariuka salam. Kwanza Allah anakutolea salamu Muhammad. Baada ya salamu anakuambia Allah, man kana la ilaha illa Allah, yeyote mwenye kuitamka hii kalimati tauhid kisha akaiomba dua hii. Jibrili amekuja na baadhi ya kurasa akamwambia, kisha akaisoma dua hii, Allah atampa mambo matano. Jambo la kwanza, atakingwa dhidi ya uchawi, yaani mtu huyu hawezi akarogeka katika maisha yake yote, ni ahadi ya Allah. Jambo la pili, atakingwa dhidi ya husda. Jambo la tatu, atapewa kifo cha heshima. Allah akamwahidi mambo matano. Miongoni mwa mambo matano akahusika kutaja kitu kinachoitwa lubu. Lubu ni nini? Lubu ni kifaa kinachokaa kwenye ubongo wa mwanadamu kinachomsaidia mwanadamu kunasa vitu. Akajua mimi nilipokuja nimebeba simu yangu nimeweka hapa, nilikuwa na shilingi 50 nimeweka kwenye kabati, nilikuwa na 10,000 jana nilimkopesha mtu. Kitu hicho kinachokufanya kuweka kumbukumbu ni kitu kinachoitwa lubu. Allah akasema katika ahadi yake ya kwamba atampanua hii lubu. Hii lubu ndiyo inayomfanya mtoto anayesoma akawa anafundishwa na hashiki chochote. Na wapo baadhi ya watoto hapa ni vichwa maji balaa, ni vichwa unga haswa. Yaani kuna mtoto utashangaa anatumwa credit na chumvi, niletee credit na chumvi, anaanza credit na chumvi, credit na chumvi, credit na chumvi. Sasa wewe kama credit na chumvi unashindwa kushika, vipi utanasa kitabu kizima ufaulu mtihani? Hivi mnadhani mtoto huyu kweli ana uwezo wa kufaulu mtihani? Hii dua tutaifanya siku yake maalum, tusemeni insha Allah. Tutaifanya na kila ambaye kwamba atahudhuria katika dua zangu lazima nitamfanyia dua hii, tusemeni insha Allah, tusemeni insha Allah. Na hii dua ya watoto wa shule tutaifanya hapa hapa uwanjani, nitawaonesheni na baadhi kama watoto wawili, tusemeni insha Allah. Dua hii ina maajabu fulani. Mmesikia kwa tangazo, simkembua Sheikh Sharifu ana makarama, sio? Nitawaonesheni mfano. Hii dua lao kama nitaitisha mtoto nikamshika kichwa chake nikamsomea dua hii, kisha baadaye nitumane vocha dukani isikwangurwe, abahatishe namba zilizoko kwenye vocha ambazo hazijakwangurwa, wallahi atazipata hizo namba zote kwa uwezo wake Allah. Takbir! Na dua hii nitawaonesheni hapa, tusemeni insha Allah. Sio mambo ya kiini macho, baadhi wanasema hivyo, hamna. Hii ni ahadi ya Allah. Kwa kuwa sisi Waislamu hatupendi kusoma, ndiyo maana hatuyajui mambo haya. Na mtu yeyote ambaye kwamba anafuatilia masala ya dua, shekhe yoyote muulize, bwana, kuna shekhe kaja amesema kuna dua inaitwa dua uliwikaya. Dua uliwikaya eti inasomewa watoto wa shule wanapita.
Kama ni mtu ambaye kwamba amesomea mambo ya dua atakwambia ndiyo, lakini tatizo ni moja. Siku hizi mnatakiwa kuelewa kitu nyinyi Waislamu. Tiba, watu wanaumwa. Sasa masala ya tiba wamejiingiza wanaojua na wasiojua pia wapo ndani. Alafu sasa mnatakiwa kuelewa wasiojua ndiyo wengi, wanaojua wachache. Hawa wasiojua hawa tahadharini nao. Si ajabu wataandika kibao kwenye posti ya stima, kisha akaandika mganga Yusuf kutoka Pemba, lakini muangalie anayotibu. Kwanza huyu ni Yusufu, ni Muislamu, lakini akiwa yeye ni Yusufu ni Muislamu, anaanza ramli ya kioo shilingi 50. Yani ramli ya kioo, wewe umesoma Qurani gani iliyokwambia ramli inafaa? Anarudi chini, natibu mapenzi, kesi na tego. Aliyekwambia mapenzi ugonjwa nani? Ukimfuatilia huyo mganga anayetibu mapenzi, mke wake kaondoka miezi 2 iliyopita, kakosana naye, hajui atampataje. Huyo anatibu cheo, mwanawe anapiga squad stage, hata pikipiki hana. Yeye mwenyewe kagombania uzee wa mtaa, uzee wa nyumba kumi, kanyimwa. Anakutibu wewe cheo, anakitoa wapi? Lakini bado sisi bado hatujatosheka, tunaendelea kuwapeleka kuku, michele, pesa, kila kitu tunapeleka kwa waganga. Hivyo inshallah, sitaki kuwa mrefu wa kuzungumza kutokana na time, tunahitaji kuingia katika dua. Tusemeni inshallah, tutakuwepo hapa kwa muda wa siku.